Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mkuu wa Wamasai ama kiongozi mkuu wa Wamasai, na tutapata kujua jina lake, lakini zaidi tutapata kujua kile ambacho kinaendelea hapa katika mazishi ya Edward Ngoyai Lowassa, mmoja kati ya viongozi wakubwa wa serikali ya nchi hii waliowahi kuwa viongozi wakubwa. Lakini pia tupo na kiongozi mkubwa wa kabila la Wamasai, ni moja ya kabila kubwa barani Afrika, duniani kwa ujumla, ambalo lina heshima kubwa katika ardhi mbalimbali. Tupo na kiongozi, heshima yako babangu,
Jina naitwa Isaac Olekisongo Meijo, kiongozi mkuu jamii ya Masai
kiongozi mkuu jamii ya Wamasai Tanzania nzima.
Tanzania. Swala hili la Lowassa, Lowassa ni Masai, Lowassa ni kiongozi wa mila, licha ya kuwa kiongozi ya nafasi alizo nazo wa serikali, lakini ni kiongozi wa mila aliyotimiza masharti ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo tulimtawaza ni kiongozi wa mila, na ndio maana ameona Malaigwana ni wamehusuriwa kwa ukubwa, wanaitambua nafasi hiyo. Kifo chake imetugusa, lakini hakuna jinsi, kwa sababu kila binadamu ana maisha yake. Kwa hiyo hapa tupo kwa kumwaga kwa mara mwisho, lakini tunaamini kwamba hatutatendeka, kwa sababu Lowassa amefanya mambo makubwa katika taifa hili, amefanya ndani ya jamii ya Masai, amewaelekeza watu mambo ya elimu, vijana wamesoma. Kwa hiyo tuna imani kwamba siku moja tunapata tu mtu kama yeye kwa jinsi alivyoweza kusimama ndani ya jamii na ndani ya taifa hili. Kwa hiyo Lowassa tunatambua kwa maisha hayo. Ni warika yetu, rika inaitwa Makaa, na ametimiza. Kwa hiyo Lowassa ni mtu ambaye ni mtu wa upendo, ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mbunifu, mtu ambaye hakati tamaa, ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa ndani ya jamii, ndani ya taifa hili, lakini mtu ambaye anakubalika na kila mtu, awe maskini anamsaidia, anaenda na moja kwa moja. Sasa tumekuwa na kawaida yake, kila mwisho wa mwaka anaita jamii yake, wana Monduli, wana Arusha, tunakula nyama hapa, anachinja zaidi ya madume 12 hapa, tunakula. Kwa hiyo sio kwamba anachinja kwa sababu ni tajiri, kwa sababu ana ule moyo wa kuwa na watu aina wote. Kwa hiyo tunasherehekea masuala kama hiyo, kama chakula kwa pamoja. Kwa hiyo tumekuwa na mazoefu makubwa sana ya upendo wake. Lakini Lowassa ni mtu ambaye hapendi umaskini. Kwa hiyo pamoja na kuwa umaskini yupo, lakini alikuwa anafundisha watu kuondokana na ufukara, na amefanya hivyo kwa Masai, amepeleka watu Uganda, zaidi ya watu 80 kule miaka ya nyuma, kufundisha watu jinsi ufugaji bora inavyotakiwa, na amefanya hayo yote, na amebadilisha mawazo ya watu kubadilisha mifugo ili tuende na mifugo iliyo na tija badala ya kufuga bila kuwa na tija. Kwa hiyo Lowassa ni mwana msalishaji mzuri sana ya kusalisha mawazo ya watu.
Wewe mmoja kati ya watu ambao unasimamia mila na tamaduni za Wamasai, tutaka kujua kwa nafasi gani Lowassa aliweza kusimamia mila na tamaduni za Kimasai.
Lowassa kwanza amewahi kufanya jambo ambayo ni mara ya kwanza. Wamasai kama unavyojua ametoka Misri na kupitia Sudan na kuja Kenya. Lowassa aliwahi kufanya kongamano la kuunganisha Wamasai wa Kenya na Tanzania, kuleta viongozi kutoka kule, waleta watu kama kina marehemu Daniel Ole Lempama, alikuwa waziri wa serikali ya mitaa huko, na akaleta watu wengi kina John King, kina Ole Kaseri, na akatukutanisha hapa na tukabadilishana mawazo kwamba sisi ni kabila moja, tuko katika nchi hizi mbili, lakini mipaka isitufanye kwamba tusifahamiane. Kwa hiyo Lowassa akafanya hivyo na ameleta watu huko na akapeleka watu Kenya ili kufahamisha kwamba sisi ni kitu kimoja, ni kabila moja. Kwa hiyo ni kama vile dini inavyokuwa, kama wewe ni Mlutheran, Luteri au ni RC, unaweza kaenda nje yote ukakuta ile mtu ni ndugu wako kiroho. Ndivyo alivyoweza kufanya kwamba Wamasai ni kitu kimoja popote walipo.
Kuna mila gani ambazo za Kimasai ambazo Lowassa alikuwa hakubaliana nazo?
Mila ambayo kubali ni haya yote ambayo Wamasai hapendi, kama vile mambo ya haya mambo sasa hivi ambayo uchafu umetokea, kwamba dunia hii wanaume wanabadilisha asilia, wanaume wanageukiana. Alikuwa pia ni watu ambao anahamasisha hiyo kitu, kukemea kwamba waendelee watu kupata elimu ya desturi ili haya matatizo tokee, wizi wa ovyo, Masai kuiba vitu vidogo vidogo kama kuku kama nini hafai. Kwa hiyo Lowassa alikuwa kubaliana na matatizo ya ufukara kama hiyo. Lowassa alikuwa anaimarisha kushiriki na mila za desturi kwamba watoto wa Kimasai wanafundwa kwamba asishiriki na haya matokeo mabaya.
Mila gani nyingine ambayo alikuwa anapinga?
Mila anayopinga ni ile ambayo watu wapeleke shule, watoto waende shule. Kwa hiyo amepinga hivyo, na leo unaweza kaenda Masaini hakuna mtoto ambaye hajapata shule. Anaanza chekechea, amefundisha watu. Kwa hiyo amepinga hizo nani ambayo ilikuwa watu wapeleke Watu shule wanaenda kuchungisha. Kwa hiyo amepinga sana. Na amepinga kwa kufundisha, sio kwa kuamuru. Amefundisha watu ili apate elimu, kwamba siku moja amesema kwamba nataka nilete elimu Monduli. Na ndio maana anasema elimu, elimu, elimu Monduli kwanza. Na ndio akafanya ni mtu wa kwanza kuhamasisha hizi shule za kata katika nafasi yake na kushawishi serikali ijenge kila kata shule ya sekondari. Na amefanya hivyo kuondoka ili watu waondokane na umaskini ambayo watu hawana elimu.
Vipi kuhusu mila ya ukeketaji? Bado alikuwa anapinga vikali ama ilikuwaje kwake?
Anapinga na mimi mwenyewe napinga. Kwa hiyo mimi pia kama kiongozi napinga, kwa sababu hatupingani, hatuwezi tukapingana na maamuzi ya dunia. Kwa hiyo tumetambua hilo na mambo ya sioni ajabu. Leo mimi nilikuwa nimetoboa sikio, lakini leo vijana wengi hawa leo tulio saa hawatoboi. Kwa hiyo na sisi tumewafundisha, ilikuwa nang'oa meno hii kwa mazingira ya mila na desturi. Leo hatung'oi kwa sababu tumeelewa madhara ambayo yanayopatikana katika mila hizo. Kwa hiyo Lowassa pia alipinga, na sisi Malegweni hawa wanapinga, hawataki.
Tunataka kujua tamaduni za Kimasai, mtu anapokuwa amefariki, kiongozi mkubwa, kwa ninyi huwa mna tamaduni ama mila, mnamzikaje Mmasai?
Huwa tunamzika kwa kuchinja dume au kondoo la kupakwa mafuta na watoto wa kiume, lakini Lowassa tayari ana dini, ana imani yake, na dini yake haimruhusu. Na sisi hatupingani na imani ya mtu. Kwa hiyo tumempa ruhusa dini imsike, tusiingilie yale ambayo tayari ana imani yake. Kwa hiyo ilikuwa ingepakwa, ingekuwa na mafuta ambayo vijana wangempaka wakati wanaenda kusikwa hiyo mafuta.
Tamaduni hiyo sasa hivi hamna.
Sio wameachwa, wanayo, lakini naenda na mtu. Kama mtu ana dini yake ambayo dini yake sokoni amepakwa, sababu alikuwa ni Mkatoliki, alikuwa ni RC. Kwa hiyo dini hiyo haina nini? Haina, haipingani na hiyo mila. Lakini hawa, huyu ni KKT Lutheran. Kwa hiyo inapingana na hiyo tanani. Na hatusemi kwa nini. Tunaachia kwa sababu ni imani ya mtu ambaye mwenyewe anachagua.
Msiba huu upo chini ya serikali. Je, uendeshaji wake kwako wewe umeridhishwa nao mpaka kufika hatua hii?
Kwanza nampongeza Samia Suluhu kwa kuchukulia jambo kwa unyeti. Serikali imeshiriki, lakini nafasi zote kwa imani ya watu, dini, nani, mila wapo. Kwa hiyo kila watu wamepewa nafasi yao. Kwa hiyo nashukuru sana serikali imemtambua nafasi yake na juhudi zake ndani ya taifa hili. Kwa hiyo tunatambua kwamba imeratibiwa vizuri.
Tupe neno moja ya kwa Lowassa ambalo huwaga na kusisitiza sana ukikutana naye.
Lowassa kwanza nimewachana 2020. Nimeachana pale Dodoma siku ambayo tunapeleka kijana wake ambaye amechaguliwa kuwa mbunge wa wilaya hii kwenda kumsindikiza wakati anaenda kuapisha. Nimekutana pale. Lowassa alitambulika kwamba alikuwa tayari maradhi imemsumbua sana. Neno aliloniambia, ameniambia kwamba Lexongo, angalia watoto, angalia watu. Kwa hiyo hilo ndio neno ameniachia na bado ananiumiza katika mawazo yangu.
Katika wewe kwa kumjua kwako unafikiri yani kitu gani ambacho kinamsumbua sana kiafya ambacho wewe maybe kwa mpaka sasa hivi unajua kinamsumbua?
Kwanza Lowassa ana umri mkubwa tayari. Mimi mwenyewe unaniona tayari na migogoro ya afya. Kisha kuwa na miaka 70, 60 lazima uwe na mgogoro wa nini? Afya. Kwa hiyo sitaki kumuingilia afya yake, lakini najua kwamba wazee wakishafika miaka hizo 60, 70 tayari kila mtu ana mgogoro wa afya.
Kiongozi, kwa sababu mmekubaliana kwamba atazikwa kwa misingi ya kidini, sasa nyinyi kwa mila na desturi, kuna jambo lolote ambalo mtafanya hata sio wakati wa maziko, na ni jambo gani?
Tutafanya sala tu. Viongozi hao watafanya sala. Tutafanyia sala, mila, tutaendesha kimila, kutamka maneno ambayo tunajua tutamkaje.
Na sala yenu huwa inakuwaje?
Sala yetu tunaelewa kwamba tobo la tobiko na ai raga. Kwa hiyo tunajua namna ya kutamka.
Sawa, shukran sana baba kwa Masai ambao wamefika hapa. Neno gani unaweza kuwaambia jamii yako sasa ya Kimasai? Unawaambia nini ambao wamefika hapa kwenye eneo la mazishi?
Kwanza tujiimarishe, tusimame na kuipokea na kukubali na kusudi la Mungu. Hiyo ndio la kwanza. Kwamba pamoja na kuwa tunampenda sana, hakuna mtu ambaye anaishi kama mawe. Imefika mwisho, sisi kitu kinachotakiwa ni sisi kuendeleza upendo. Hiyo ndio kuenzi Lowassa kama alivyokuwa nayo, kutii, uaminifu na kuchapa kazi kama alivyokuwa mwaminifu katika kufanya kazi. Lakini nawaza pia viongozi wote hasa jamii ya Maasai wao waaminifu, ili akiwa serikali ndani ya vyama, ili waweze kutuwakilisha vizuri ndani ya jamii ya Maasai.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.